Nje ya hospitali ya St Thomas katikati ya jiji la London, wauguzi wakiwa wamejipanga wanapaza sauti wakitoa ujumbe wa madai yao na kunyanyua mabango yenye ujumbe unaoitaka serikali kuwalipa mishahara wanayostahili, wakisema ni wakati mwafaka kwa wauguzi kulipwa mishahara wanayostahili.
We're struggling. Nurses are struggling financially.
Wauguzi wanahangaika kifedha, wanakata tamaa.
So they're going off sick. So if nurses are going off sick, you're still not going to get enough patient care.
Kama wauguzi wanakata tamaa, bado hamtapata watu wa kutosha kwa wagonjwa.
You're not going to get enough of us on the wards or in the departments to care for the patient safely.
Hamtapata wengi wetu katika wodi au katika idara ili kuwahudumia wagonjwa kwa usalama.
So my baby really is it's patient safety, because I've been in nursing for years and
Kwa hiyo kwa kweli mtoto wangu ni mgonjwa salama, kwa sababu nimekuwa katika huduma hii kwa miaka sasa.
I really think I've seen a decline myself. So I would like something done about it.
Kiukweli nafikiri nimefikia mwisho.
We're struggling.
Ningependa kitu fulani kifanyike kuhusiana na hali hii.
Nurses are struggling financially. So they go. So I would like something done about it.
No, that's what nurses do. We problem solve, we heal.
Hiki ndicho wauguzi wanachofanya.
That's our business, and we're very good at it. Come to us.
Tunatatua tatizo, tunatibu.
We want to problem solve. We want to heal this. You know, we don't.
Hii ni kazi yetu na tunaifanya vizuri sana.
This group don't want to be here. They want to be in there. I don't want them to be here.
Njoo upande wetu.
I want them to be in there.
Tunataka kutatua tatizo, tunataka kulitibu.
But we've got no choice. If we continue to just sit in there and endure the conditions that are going on, they won't exist anymore.
Watu hawa hatutaki kundi hili kuwa pale. Tunataka wauguzi hawa wawe ndani hospitali.
No, that's what nurses do. We problem solve, we heal.
Sitaki kuwaona hapa.
That's our business, and we're very good at it.
Nataka kuwaona ndani wakitoa huduma kwa wagonjwa.
Come to us. We want to problem solve. We want to heal this.
Lakini hatuna chaguo.
You know, these we don't.
Kama tutaendelea kugoma na kuangalia hali ilivyo, hospitali hazitakuwepo kwa kukosa wauguzi.
This group don't want to be here. They want to be in there. I don't want them to be here. I want them to be in there. But we've got no choice. If we continue to just sit in there and endure the conditions that are going on, they won't exist anymore.
Chama cha wauguzi nchini Uingereza RCN kinataka nyongeza ya mishahara ya asilimia 19 na kusema mfumuko wa bei unadhoofisha huduma ya uuguzi na ni vigumu kuwavutia wauguzi wapya na kuwabakiza katika kazi wauguzi waliopo. Waziri wa Afya wa Uingereza Steve Barclay amesema ni vigumu kukubaliana na nyongeza hiyo kutokana na hali ngumu ya kiuchumi inayoikabili nchi hiyo. Naye Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amesisitiza kuwa mwaka jana wakati wafanyakazi wote wa umma walipositishiwa nyongeza ya mishahara, wauguzi walipata nyongeza ya asilimia 3. Ben Mang'onda, Azam News.
Nam ninaye muuguzi Selina Mfuko, yeye akiwa London, Uingereza. Selina, nashukuru sana kwa muda wako pamoja na maandamano, lakini bado umepata nafasi ya kuzungumza na sisi. Mgomo wenu leo umewapa taa ya kijani kwamba kuna neema inakuja?
Samahani, naomba urudie swali, sijakusikia.
Mgomo wenu leo umewapa taa ya kijani kuona kwamba matakwa yenu yatatimizwa?
Bado ni muda ni mfupi sana kutoa hiyo analysis. Kwa hiyo nahisi kwamba utaanzisha au utarudisha maongezi katika meza kuendelea na huu mjadala. Lakini kusema kwamba hii ni taa ya kijani, hiyo ni too early.
Waziri Mkuu Rishi Sunak anasema mwaka jana wakati wakiongeza mishahara kwa sekta za wafanyaji kazi nanyi mlipata. Sasa kwa wakati huu waziri wa afya anasema mambo ni magumu. Mnadhani bado kuna matumaini?
Inawezekana ikawa na matumaini pia itatokana na impact ya huu mgomo wa leo kwenye hii wizara, kwenye shughuli zote za healthcare. Kwa sababu hiyo 3% wanayosema ukilinganisha na maisha yalivyopanda na raise in inflation, hauoni kitu chochote. Na vile vile pension imepanda, tax imepanda. Yani hiyo 3% wanayosema actually watu wengine wame lose money kuliko kugain.
Lakini si nyie peke yenu, kwa nini mnaona mnastahili zaidi ya wengine?
Ni kwa sababu hii sakata ya kuongezwa mshahara haijaanza jana wala leo. Hii sakata ya kuongezwa mshahara imeanza miaka muda mrefu sana. Yaani mimi nikikumbuka, mimi nimeingia kwenye hii professional ya nursing miaka 17 iliyopita. Tangu miaka ya zamani nilikuwa na haya maongezi yalikuwepo. Haikufikia hatua hii, lakini haya maongezi yalikuwepo. Alafu vile vile nahisi kwenye jamii, unajua nursing, majority ya nursing ni wanawake. Sasa sometimes kwenye jamii inawezekana kabisa kwamba mtazamo wa mwanamke na nafasi ya mwanamke na haki za mwanamke katika jamii, sio tu Uingereza, nahisi dunia nzima, naona labda mtazamo wako tofauti. Labda pengine Na asilimia mengi ya manesi nyingi ingekuwa ya wanaume, labda maongezi haya yangekuwa tofauti, lakini nahisi kuna mtazamo fulani, kuna gender imbalance, kuna mtazamo fulani kwamba hii ni professional ambayo ni manesi, alafu vile vile ni wanawake, alafu vile vile wanasema hii ni kama ni kazi ya kujitolea. Sasa kazi ya kujitolea, kuna kulipa bili, kuna kulisha familia, kuna kuishi. Hii inabidi mtazamo uwe tofauti kwa sasa hivi, na hii ni mara ya kwanza manesi kugoma. Kwa hiyo nahisi jamii inabidi ijifikirie sana katika ile.
Kwa sababu sasa msimamo wa serikali ni wazi kwamba hali sasa hivi ni ngumu, haitowezekana kufanyika hivyo. Bado mnaona kuna nia ya kufanya mkutano Desemba 20, maandamano mengine?
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu leo ni hospitali ya 51, hiyo ni robo ya hospitali hapa Uingereza ambayo watu wamegoma. Alafu ukumbuke kwamba kuna kitu kilikuwa kinaitwa Nurse Exodus mwaka jana na mwaka huu manesi wengi sana wameondoka kwenye hii professional. Asilimia 25 ya ongezeko la manesi ambayo wameacha, na sio manesi na age. Unajua saa ingine mtu anaweza akasema hawa manesi wameretire, sio age ya retirement. Wanasema robo actually ni theluthi mbili ya manesi ambao wameacha kazi mwaka uliopita ni age under 45. Kwa hiyo ni wale ambao wengine wameanza. Kwa hiyo serikali yani, hata kama wanavutana huku na kule, wanajua kabisa kwamba kuna tatizo kubwa sana. Sasa hivi ukienda kuangalia kazi za manesi wanaohitajika nchini ni zaidi ya manesi 45,000. Kazi ziko empty, zinahitajika. Sasa inabidi kuangalia sana, kwa sababu manesi hatukutaka kugoma, lakini kuna stress ambazo hizi kazi inaleta. Leo hii manesi wanagoma, wanajua kabisa kwamba kuna mgonjwa pale anakosa huduma, lakini kila siku ukienda kazini unajua kabisa kwamba kuna wagonjwa wanakosa huduma bora kutokana na nyinyi kuwa wachache pale wodini. Hiyo ina cause kitu kinaitwa moral injury. Yani inakupa ile stress psychological.
Sawa sawa.
Kwa hiyo serikali itabidi iangalie sana, na sidhani kama mwaka huu tu kutakuwa na mgomo, nahisi hata mwakani na miaka inayoendelea migomo itakuwepo. Leo watu waliogoma ni kutoka kwenye hii inaitwa RCN, Royal College of Nursing, lakini hizi union nyingine bado hazijatoa baloti yao.
Sasa asante sana, asante sana Selina Mfuko kutoka London, Uingereza, ni muuguzi na yeye pia.
Asante sana.